Asilimia kubwa. Nadhani kwenye masuala ya michezo yapo mengi, lakini nimefikia hapo. Nadhani hayo ndio yameshika sana sana.
Tuende kwenye burudani sasa.
Burudani tunafahamu hivi siku za karibuni zimekuwa na sakata ambalo mpaka sasa hivi bado linasumbua mitandao ya kijamii. Sakata la Diamond na Mbosso, kijana wake kabisa. Baba Levo ameibua mengi. Baba Levo ameposti kama posti tatu leo. Posti zake tatu. Moja ameposti akisema kwamba si like wala kukomenti kwenye zile komenti za kila mmoja, nadhani ndo alikuwa anamaanisha hivyo. Baba Levo akaja akafunguka tena akasema ndo nimeamka. Unaona? Ndo nimeamka, amepost picha moja akiwa ameshika simu, maana ndo ameamka. Akaja akaposti mjengo. Alipoposti mjengo mmoja ni gorofa, akiwa ameandika maneno haya machache. Amesema kwamba Mungu wangu, najua unaujua ukweli uliopo kwenye mioyo ya kila binadamu. Wakati wao wananikandamiza, naomba unionyeshe ukuu wako kwa kuninyanyua mbele yao. Akasema amen. Na posti ya ingine akaposti, Mungu, kama lengo lao ni mzee Lukuga, mzee Lukuga anamaanisha ni Diamond, anitumie basi wafanikishie hilo ili wapate japo furaha kwenye mafasi zao.
Ndio.
Hawa upendi ukweli, hawautaki ukweli, wala hawauheshimu ukweli. Mimi ni mkweli na mtiifu na nitaendelea kuwa hivyo. Wameniita fitinishi, nimelia sana. Posti yake ingine ambayo ni naweza nikasoma ya mwisho kwa mtu ambaye hujaingia social network, unaweza ukaenda kwenye page yake pia ukafuatilia zaidi. Nasema kwamba hakuna hata sehemu moja wamesema Baba Levo umeongea uongo mpaka sasa. Najiuliza, kwa mfano Mbosso angesema ni kweli Lukuga kasapoti baadhi ya melody kwenye Power, tatizo lingekuwa wapi? Kwa sababu ukweli alikuwa anaujua. Jambo si lingeisha pale pale, lakini kijana alikuwa na hamu ya kumtunishia misuli kaka yake, na yeye ndio chanzo cha haya yote. Nadhani naweza nikaishia hapo sababu sakata limekuwa ni kubwa. Kwa mtu utaingia kwenye page yake na utasoma vitu vingine zaidi zaidi. Na sakata ndo lipo hapo, na kuna clip nimemwona akizungumzia chanzo cha ugomvi.
Yeah.
Baba Levo amesema kwamba ilikuwa ni wapo kwenye show ya Diamond kule Marekani, England. Yeah.
Yeah, yuko nje, yes.
Sasa kwenye kipindi wako kwenye show, Baba Levo aliona posti kwenye Bongo
Bongo 5 Almando ile jamaa.
Yes, alipoona ile story inamzungumzia Mbosso, anasema kwamba Mbosso ametoa EP yake alafu Diamond ameenda kufanya show sehemu fulani. Kwa kwenye maelezo yake kulikuwa kuna changamoto fulani hivi kama namna ya kuleta fitna kati ya Diamond na nani na Mbosso. Ndo ndipo Baba Levo alimtafuta yule mhusika aliyepost ile post na kumuonya, akamwambia hivi na hivi na hivi. Bahati mbaya sasa yule mhusika alivyoonywa, si alionywa, akaja akaposti tena kwamba Baba Levo amesema nyimbo ya Mbosso iliandikwa na Diamond, imehusika Diamond ya asilimia 50 kwa 50. Unaona? Kwa hiyo ndo Mbosso na yeye akawa yamemshika, ndo maana akamjia juu nani? Baba Levo. Sakata ni kubwa, bado linaendelea, limeibua wasanii wengi kuzungumza. Maana wameizungumzia, wapo ambao wengine wapo upande wa Mbosso, wengine wako upande wa Simba Diamond. Nadhani Mbosso posti ya mwisho aliandika jana, sijua kama hatujaizungumzia jana. Posti ya mwisho alizungumza kwamba, aliandika kwenye Insta story yake, akaandika kwamba kuna siku itatokea haina jina. Unaona, utakuja utakaa peke yako, utatafakari na kugundua kwamba mimi si muhusika wala sina baya lolote, akimwambia bosi wake ambaye bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Marioo naye ameibuka na mambo yake. Ya sasa ile sakata yani inakuja kuvujisha baadhi ya wasanii wengine, yani kuona kama vile kazi zao zinapotea kulingana na upepo. Marioo ameachia nyimbo yake inaitwa Dunia.
Ameachia nyimbo yake inaita Dunia, na sasa hivi masaa machache yaliyopita imeingia on trending namba 1 kwenye mtandao wa YouTube, ambapo sasa hivi ina viewers almost milioni 1 point. Marioo ameandika kitu, anasema kwamba Watanzania mnanidai tu global song na naenda kuwapa soon kwenye hii The Godson, The Godson Deluxe. Lakini tofauti na hapo, kwa kutia hizi hit back to back kwa generation hii hakuna dogo anayeniweza. Toka Mama Amina mpaka leo na sijapoa, sijaboa, na mkumbuke sijawahi kubebwa na lebo yoyote kubwa wala kuandikiwa wimbo, na bado kuna wasanii nao wametoka kupitia mimi. Nasahaugu haraka sana. Nimeona niwakumbushe na nawakumbusha nikiwa na wimbo namba 1 nchini na nikiwa kama mmiliki wa tuzo ya msanii bora wa mwaka Bongo Flava. Ameandika mabano kwamba msanii bora wa mwaka Bongo Flava. Kwa miaka kadhaa na nasubiri tuzo yangu ya mwaka jana na mwaka huu, na uhakika hakuna mtu anayeweza kuchukua hiyo tuzo kama sio mimi. Asante kwa support. Sasa hii tena yani ni kitu gani kimeinspire mpaka andike vitu kama hivi?
Pengine wanaona ngoma yake haizungumziwi tena.
Haizungumziwi, lakini ni nyimbo tayari imeshawapiku wote wote pale on trending.
Ngoma mjini hapa lazima uzungumzwe.
Lakini kweli nadhani sakata hilo hilo ndo limemuibua Marioo kuandika hayo maneno pia naye kujionyesha umwamba. Lakini kwenye comment mimi sizungumzi, kwenye comment kuna mengi siwezi kuzungumza. Na tukaja upande wa Harmonize kwenye Insta story yake aliandika, "You don't have to Google me after 31 album. The album come out, I did all that." Okay? Amesema you don't have to Google me after 31 album. The album come out, I did all that. You are not ready. Ya, anamaanisha kwamba hauto ni Google tena mimi, si ndivyo? Yaani maana yake anamaanisha kwamba hautohangaika tena kuingia Google kutafuta jina lake baada ya albamu yake ambayo inakuja kwa jina la 31. Kwa maana ya kwamba anamaanisha kwamba yeye amejiandaa kiasi kwamba hata mashabiki amejiandaa kikubwa kiasi kwamba hata mashabiki wao hawajajiandaa. Umeona? Hawajajiandaa kuipokea hii album. Kwa maana hiyo hajataja ni muda gani ataachia ile album, lakini nadhani ni muda wote anaweza akashusha. Kama sasa hivi ashaanza kuizungumzia muda huu, nadhani muda wote anaweza kaidrop. Hayo ndio ya Harmonize ameyazungumza kwenye Insta story yake, na labda niweza kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi kumekuwa na ushindani mkubwa sana. YouTube kusema kweli watu wanaachia madude, akikaa on trending fulani washangaa shashushwa. Naweza nikawatajia hata list ya watu 8 ambao sasa hivi wanasumbua hapo on trending YouTube.
On trend. Yeah.
Namba 1 yuko Marioo na nyimbo yake inaitwa Dunia, tunafahamu imetoka siku hizi karibuni kama siku 3. Kuna Sikupendi ya Dogo Pattern. Dogo Pattern kweli amesumbua, amekaa muda mrefu pale on trending, leo hii ameshushwa na Marioo.
Ndio.
Kuna Tetema ambaye ni remix ya Rayvanny na Nora Fatehi, ndio iko nafasi ya 3. Kuna Amanda ya Zuchu ambayo ni video lyrics na visualize ile. Namba 5 yupo Lala ya nyimbo mpya Harmonize akiwa na Bechams.
Ndio.